Hakina mwenyekiti. Mwenyekiti kilikuwa naye, lakini kulingana na taratibu ya taratibu kipindi cha nyuma mwenyekiti walimsimamisha kwa sababu ya tuhuma ya fedha. Tangu kipindi hicho kijiji hakina mwenyekiti na watu tuna shida nyingi za kumpelekea mwenyekiti wa kijiji. Tulikuwa hatuna sehemu ya kupeleka hizo changamoto zetu.
Alisimamishwa lini na alisimamishwa na nani?
Mwenyekiti wa kijiji alisimamishwa na wananchi uhadhara kama huu kutokana na tuhuma za fedha ya sungusungu.
Mbele ya kijiji kwamba ulipokea fedha, kweli si kweli?
Labda niongea.
Mimi nijibu. Ulitamka kwenye mkutano kwamba ulipokea fedha, kweli si kweli?
Mimi
Mimi nataka majibu mawili tu, sitaki maelezo.
waliposema
Nimekuuliza maswali yangu yanaeleweka.
kweli,
Kwenye mkutano wa kijiji ulitamka ulipokea fedha, kweli si kweli?
si kweli, lakini baada ya watu
Kwa hiyo haya yaliyosema kwamba ulisema kwamba umepokea, hukusema
kwamba nimepokea, mimi sikusema, nilisema kwamba alipokea mtendaji. Ndio hapo tukaanza kubishana naye kwenye mkutano hapo.
Eti alisemaje mwenyekiti mliokuwepo? Alipokea. Sasa mimi mwenyekiti nakuagiza hiyo pesa uilipe, kwa sababu kama ulisema kwenye mkutano wa hadhara, mimi umeanza kunipa mashaka. Yawezekana ulikuwa mfuatiliaji mzuri, ila pesa ya mwisho uliingiwa tamaa. Mimi naagiza hiyo pesa uilipe, na nitatoa mwezi mmoja tu. OCD, take note. Baada ya hapo hatua zingine za kisheria zichukuliwe. Umenisikia mwenyekiti? Kwa sababu mimi inanipa mashaka kama kwenye mkutano wa hadhara ulikutana na watu ukakubali. Hawa watu hawawezi kuwa wajinga wote. Mimi ninachukulia kwamba mwenyekiti hakuitumia nini, si ndio? Ila si ni mwenyekiti wa kijiji, sina yeye ndio aliyekuwepo, yeye si ndio mwangalizi wa kijiji chenu? Basi yeye airudishe tu, kwa maana kwamba tumalize huu ili maisha yaanze nini? Na mimi kwa sababu nitawaomba atakaporudisha hizo pesa mimi nitarudi hapa. Tumruhusu arudi kwenye madaraka. Au tufanye hivi, mimi nitarudi hapa. Nitawaambia kwa nini, kwa sababu mimi si ni kiongozi wenu. Mimi ni kiongozi wenu na mimi niwahakikishie, na ndio maana nimekuja hapa. Mlikuwa hamjaja ofisini kwangu kuniambia kwamba kuna tatizo kubwa kama hili. Kuna mtu alikuwa amekuja? Ila nimekuja mimi kwa utaratibu wangu ambao nimejiwekea wa kuhakikisha napita kwenye vijiji vyote kusikiliza matatizo ya wananchi, na hii ni sehemu ya matatizo ya nini? Ya wananchi. Lakini pia nimejua kwamba liko tatizo kwenye kijiji cha nini ambalo tunatakiwa tulifanyie nini kazi ili kijiji cha Igunguya kiendelee kufanya shughuli za maendeleo.